Rais William Ruto ameongoza hafla ya awamu ya 87 ya kufuzu kwa maelfu ya makurutu wa shirika la huduma kwa vijana wa taifa yani NYS katika chuo cha mafunzo cha Gilgil, kaunti ya Nakuru, ambako alitangaza mipango ya serikali ya kuboresha NYS. Rais Ruto pia alielezea nia ya serikali ya kuyashughulikia maslahi ya vijana wa NYS kwa kuwaongezea mishahara. Ruto alikuwa ameandamana na viongozi mbalimbali akiwemo waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria na gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika miongoni mwa viongozi wengine.
When I was here last year, I did commit that we were going to include the National Youth Service in the review of salaries and working conditions of both the police, the prisons, and I committed that we are going to include the NYS, and we did. Let me confirm that as the report was presented to me and to government, National Youth Service, beginning the next financial year, for 3 years, their salaries will be increased by 40% going into the future.
And we have agreed with the State Department for Labor that we are going to have 50% of everybody going to work out there coming from the job and the labor provider number one, which is the National Youth Service. Your Excellency, it can only get better. And we look forward to working with all state departments to ensure that the first provider of labor of choice is the National Youth Service.
Tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC imependekeza